Lazima aende Ulaya.
So nakwambia amezeeka.
Nakwambia hivi, lazima aende Ulaya kwa sababu alienda Ulaya akarudi huyu. Huyu safari tena inamuhusu. Kwa sababu vitu anavyoonyesha hapa sio vya size yetu. Mtu ana mpira anauchezea anavyotaka yeye. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho tumeonyesha. Alafu nimeshangaa leo alistahili kuwa mchezaji bora. Sio leo, sio Kibu.
Kibu ana assist, ana goli 2.
Hata kama ana assist na goli mbili, lakini mtu ambaye alistahili kuwa mchezaji bora ilikuwa ni Elie Mpanzu. Yeah.
Kwamba wewe ndio wa kwanza kumkataa Kibu Denis match leo.
Sio kama nakataa Elie, kila siku tuko naye, kila siku tuko naye, lakini siku ya leo Elie Mpanzu kaonyesha kitu kikubwa sana ambacho mimi sijakiona tokea aje. Leo ndo kaonyesha kitu kikubwa zaidi. Na mbaya zaidi leo nakufunga kafunga. Kwa hiyo tumeona kitu ambacho hatukitegemea. Ni kama leo, siku ya leo, furaha ya wanasimba ambao wameipata siku ya leo ni goli 6 ambazo tokea ligi ianze hatujawahi kupata goli nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo kwa jumla tumefurahi kupata point 3 zote.
Mmeenjoy kweli kweli.
Yeah.
Tuzungumze Simba kwa ujumla. Anasema kwamba goli hizi hakutakiwa kufungwa Dodoma Jiji.
Goli hili linastahili kufungwa Yanga. Goli hizi kwa za Yanga. Mtego ule wa Yanga ulikuwa ndio huo hapa. Sasa huyu kaingia tu kwenye mtumbwi ambao sio mwenyewe. Mtu ambaye alistahili kufungwa goli zote hizi alikuwa ni Yanga Afrika. Sasa bahati mbaya sasa imehamia upande wa pili, amekuja kufungwa Dodoma. Lakini mtu ambaye alistahili kufungwa hizi goli ilikuwa ni Yanga. Na watu hawajaelewa. Watu wanakuambia eti Simba eti alikimbia mechi. Simba hajakimbia mechi. Aliyekimbia mechi ni Yanga. Yanga si umezoea kumfunga Simba. Kama umezoea kumfunga, usifungulie mlango tu. Unafungulia milango, anaingia, anafanya mazoezi nusu saa, and then kesho anakuja kwenye mechi. Kwa hiyo aliyesababisha ile dabi kuahirishwa ni Yanga Afrika. Kwa hiyo hawa wanakuja kuonewa tu. Si vipigo vya kwao. Hivi vipigo vilikuwa ni vya Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi ya leo alistahili, ya magoli alistahili Yanga. Dodoma tu kaingia tu kwenye mtego ambao sio wenyewe.
Kwa misingi hii pia alistahili Yanga kipindi hichi cha bao 6, mchungaji.
Timu ilikuwa imeshajiandaa, imejiandaa, imeenda uwanjani ili ndio kafanya mazoezi ndani ya nusu saa. Yanga wamefunga milango. Kwa hiyo mazoezi tunaenda kufanya saa ngapi? Kwa hiyo chanzo cha kusababisha ile mechi isichezwe ni Yanga Afrika. Ila sasa hivi kwa sababu Yanga wana hila, wamegeuza kwamba Simba ndio kasababisha hayo. Hapana, aliyesababisha mambo haya ni Yanga Afrika. Kitendo cha kukataa Simba asifanye mazoezi, yeye ndio kaanzisha yote. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi hii huyu kapata kipigo ambacho hakustahili. Kipigo alistahili kufungwa Yanga Afrika yani.
Kwa mmeonea tu.
Tumeonea kuwafunga sababu hizi goli ni nyingi mno. Hizi goli ibidi afungwe Yanga, ndio tuliziandaa siku ile. Baada ya kufanya mazoezi tumfunge Yanga. Bahati mbaya mtumbwi umeenda kumtumbukia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi leo nimeshinda, lakini roho yangu bado roho yangu ilikuwa nimtake Yanga. Yanga bila kumfunga mwaka huu, hata aje Septemba, aje Mei, aje Oktoba, kipigo kiko pale pale.
Utamfungia wapi wakati umesema wacheze mechi yoyote?
Mechi watacheza, hizo ni mbwembwe, zile ni hasira. Mechi atacheza tu, tarehe itapangwa, tutaenda uwanjani na akikataa tutapata pointi 3 na magoli 3. Itakuwa kama National na Area ilivyokuwa Egypt. Walikataa kuingia wale watu wakapata pointi 3. Kwa hiyo Yanga ataitwa tu, tarehe itapangwa. Akikataa kwenda mechi Simba atapata pointi 3 na Simba ikipata pointi 3 Simba ndio bingwa. Na inawezekana labda atake kucheza na Simba ili Simba apewe ubingwa wa mezani. Hiyo ndio inawezekana.
Kwamba wanamuogopa.
Si uoga. Kwa sababu hichi kipigo cha kina Eli, hali ya Eli nyewe mjiangalia vizuri. Nyewe mnaangaliaga tu labda juu juu. Mimi nimekaa special kumwangalia Eli. Mmoja tu, kazi yake tu. Kazi aliyofanya Eli ni ya peke yake. Elie Mpanzu ndio narudia tena. Elie Mpanzu hatutakuwa naye. Huyu atarudi tena Ulaya. Vitu alivyoonyesha hapa ni vitu vikubwa, sijaviona miaka mingi. Mpira anauchezea anavyotaka yeye. Mtu anavuta mpira utafisu maku. Nyewe muangalie, mnaangalia kina Kibu Denis. Muangalieni Elie Mpanzu kazi aliyofanya hapa. Na alistahili leo kuwa mchezaji bora.
Mbona kama humkubali Kibu Denis?
Kibu Denis tunaye siku zote, kwani mimi nimekataa? Kibu Denis tunaye siku zote. Mtu alistahili kupata mchezaji bora siku ya leo ni Elie Mpanzu, si mtu mwingine.
Licha ya magoli mawili ya Kibu na assist 3, mchungaji unasema kwamba Elie Mpanzu alistahili mchezaji bora wa mechi mbele ya Kibu Denis.
Angalia kazi aliyofanya. Sisi tunaangalia kazi aliyofanya.
Kwa hiyo Kibu hajafanya kazi.
Kibu Denis kafanya kazi, lakini Elie Mpanzu kafanya kazi kubwa ambayo mimi sikutegemea anaweza kaifanya ile kazi. Jean Charles Ahoua, kitu ambacho angefanya leo ni ile marudio tu kwamba Jean Charles Ahoua kwamba ni mtu ambaye na mimi nawahesabia watu ambao tutakuwa nao. Jean Charles Ahoua tutamuuza tena kwa uwezo ambao ameonyesha ndani ya dimba hili. Wachezaji hawa wawili, Elie Mpanzu na Jean Charles Ahoua. Hao wengine bado tuko nao, lakini hao wawili wameonyesha kitu kikubwa sana.
Ngoja kwanza mchungaji, mnawauza mnawapeleka wapi? Kwa mtani au?
Tunauza tunaenda Ulaya, sisi hatuuziage hapa. Wachezaji wengi wanaondoka hapa wanaenda Ulaya. Ni kama makocha kuja kuchukua CV ndani ya Simba. Huyu kocha wa Simba kaja kuchukua CV. Akiondoka hapa anaenda kupata timu kubwa. Watu wote walioondoka wamepata CV. Simba ni kama chuo. Ukipitia Simba automatically unapata timu kubwa barani Afrika. Mpaka we kumshawishi mtu kama Benchika kuja kwenye timu kubwa kama Simba Afrika nyepesi. Kumbe timu kama Simba, lakini alikuja hapa.
Lakini timu ilimpalia.
Pamoja na kumpalia, lakini alifundisha Simba na CV inaonyesha kwamba alifundisha Simba. Kwa hiyo ndio mgundua kwamba Simba ni timu kubwa. Achana na timu ambazo ilileta uhuru. Hii ndio timu ya mpira. Timu ileta uhuru inajulikana. Ujue ile ilikuwa ilete uhuru afu wachane wavunje timu. Tunashangaa kwa nini iliendelea kwa klabu. Ndio maana vituko mnaviona kama mnavyoviona. Utamfungeje mwenzako asiende kucheza mechi? Ni vitu vya ajabu. Alafu wamebadilisha matokeo, wanadai kwamba eti Simba ndio kakimbia mechi. Wakati wao ndio wametuzuia tusicheze. Ina maana wao ndio waliotukimbia. Wao ndio walinusa, wakaona hali ni mbaya wakakimbia. Sasa kama waliona kama za leo.
Kwa nini asikimbie?
Mchungaji, walikukimbiaje na kati walikufuata hadi Bunju?
Hiyo ni mbwembwe kupata Bunju. Nasemea hapo taifa, taifa, taifa hapo watu wamekuja kufanya mazoezi. Si umezoea kumfunga, si umfungulie mlango na escort tunampa afanye mazoezi, kesho mfunge tena. Kitu kilikuwa chepesi tu. Na ndio kitu ambacho watu hawaulizi chanzo cha hii dabi kuahirishwa ni nini? Chanzo cha hii dabi kuahirishwa ni Yanga Afrika. Yanga Afrika ndio imeahirisha hii mechi. Wao wangemfungulia mlango Simba afanye mazoezi ndani ya nusu saa and then kesho angekuja kwenye mechi. Sasa kesho Simba angekataa, ndio hapo tungesema Simba na matatizo yake.
Wanasema mlikuja na magari mengi sana.
Hata magoli 50 wewe unaweza kumfunga mtu hata kija magoli 100 na wasiwasi gani?
Mlikuja na magari mengi na mashehe na mbuzi.
Nasema hivi, hata wangekuja na wazee na mbuzi imejaa BM. Wala msiweza kumfunga mtu. Unamruhusu aingie tu akafanya mazoezi and then baada hapo waende wakashinde.
Na mnatumia njia mbadala
Na wao wana mbadala, ndio maana alifunga. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi kipigo hiki hakukustahili kufungwa mtu mwingine. Kilikuwa ni cha Yanga. Na Yanga alichungulia, akagundua hali hii kama nitakuja kuikutana nayo, afadhali ni escape. Akaamua kuescape mapema. Kwa hiyo hii ni dalili tu. Hii walitumia akili tu. Unajua watu hawajaelewa. Kuna scenario hata waandishi wa habari mmelishwa kwamba Simba alikimbia mechi. Hii mechi Simba kuikimbia, aliyekimbia ni Yanga. Tunaanza upya. Tunaanza upya sasa, mnisikilize kwa makini hapo. Mechi ilikuwa hivi, Simba akafanya mazoezi nusu saa. Akifanya mazoezi nusu saa, kesho yake anaenda kucheza mechi. Sio umeelewa mpaka hapo? Yanga wakazuia. Yanga kuzuia kwao wana akili, walichungulia, wanaweza kukutana na kitu kama cha leo cha goli 6.
alizuia Yanga au meneja uwanja?
Sio meneja wa Yanga, mabausa wa Yanga walikuwepo. Sio walipewa maagizo waizuie Simba.
Lakini meneja alikuja hapa na
Meneja wa uwanja, kamishna wa uwanja pamoja na mabausa wao ilikuwa ni ili moja kwamba Simba asifanye mazoezi. Na walijua Simba asipofanya mazoezi kesho hatacheza mechi. Kwa hiyo wao walichungulia. Alafu leo hii wana hila wamegeuza eti Simba ndo kakimbia mechi. Tutakimbiaje mechi sisi? Simba timu kubwa bwana. Simba anacheza na kina National, wakina nani tukimbie mechi ya Yanga? Mechi ya Yanga wao ndo wametukimbia. Wao ndo wametukimbia. Na hii muandike hivyo hivyo. Yanga ndo waliokimbia Simba, sio Simba waliokimbia Yanga. Sasa nyinyi mnaandika eti Simba kaikimbia Yanga. Na ole wani nione mtu aliyeandika.
kidole cha macho hicho mchungaji.
Mimi wote nishawaona, wote nishawajua hapa.
Mchungaji, kidole cha macho hicho.
Vyombo vyenu nishavimaki hapa vyote. Ole wenu nisikie eti kesho mnaandika eti Simba alikimbia Yanga.
Mchungaji, mbona kama unatupangia kazi mchungaji?
Mchungaji, mbona kama wanatutisha mchungaji?
Wakasoma sheria 12 ya mpira na 80.
Lakini mchungaji, amkuonekana uwanja wa Taifa, Yanga peke yao ndo ambao walifika.
Sheria 12 na 80 ya mpira.
Utasemaje walikimbia mechi?
Mechi imeahirishwa toka saa 8. Mwenye mpira wao anasema mechi haichezwi kwa sababu wale watu si watu wa mpira, wakapeleka na basi uwanjani kufanya nini? Si umeelewa mpaka hapo? Ndio maana nawaelezeni Simba ni timu ya mpira. Yanga ililetwa ilete uhuru na bahati mbaya haikuvunjwa. Ndio vituko mnavikuta kama hivyo. Yanga sio timu ya mpira. Simba ni timu ya mpira. Ndio maana inafanya vitu kwa weledi. Wameandika barua usiku wa manane hatuchezi. Bodi ya ligi imekaa imesema mechi imeahirisha. Wao wanapeleka basi wapi? Uwanjani. Ili kujua kwamba sio timu ya mpira, wanaenda mpaka Bunju. Sasa timu ya mpira hiyo. Bunju wanaenda kufanya nini?
Wanaenda kuwafuata mai wao.
Sawa sawa mchungaji.
Ndio maana ndio kugundua kwamba ni timu ambayo imeundwa kwa ajili ya kuleta uhuru. Haya mambo mengine tu mmekuja kuyaona leo. Na watu wanaipenda timu yao kweli kwa sababu ya uhuru.
Mchungaji.
Watu sisi nashangaa kabisa yani.
Lakini bila wao kumbe msingekuwa huru mchungaji.
Nasema hivi, wao hata kama sipo kuwepo Simba angeleta uhuru.
Mchungaji, leo kikosi kimetoka cha timu ya taifa.
Mchungaji, kwa kukusaidia moja tu mchungaji.
Kwa hiyo kwa ujumla mechi hii ya leo nimefurahi Simba kupata goli 6. Ndio mechi ambayo tumefunga magoli mengi kuliko mechi zote tulizocheza ndani ya uwanja huu. Tembea nacho hamjajua. Swala la Elia ni habari nyingine. Mimi nitaendelea kulia na Elia tu. Elie Mpanzu ndo kaongeza mwendo wa Simba. Simba hakuwa na mwendo kiasi hiki. Elie Mpanzu ndo kaongeza yote mnayoona haya. Raha ya Simba tunaipata kwa ajili ya mtu huyu Elie Mpanzu.
Mchungaji, alama 57 kwa 58. Alama moja inaonekana kuwa ngumu kwa pande zote ikigombaniwa. Labda alama hii mnaona mkivuka kwa mtani na kutangaza ubingwa
Si ndio wamechelewesha juzi? Juzi wao walivyo tu escape kwa sababu Yanga ndio wametukimbia sisi. Si umeelewa? Kitendo cha kutukimbia, tulikuwa tunaongoza ligi mpaka mida hii. Leo lini leo? Leo ni Ijumaa.
Ijumaa.
Ina maana Simba alikuwa anaongoza ligi. Na Yanga akafungwa. Kwa hiyo hapo tungeingia kwa rais, tumemtandika Yanga afu leo tumeshinda goli 6. Sasa wale walivyochunguliwa wakaona wakaamua kukimbia. Yanga ndio wamekimbia Simba. Hiyo andikeni hivyo hivyo, Yanga wamekimbia Simba.
Lakini inavyosemekana ni kwamba mlikuwa mna majeruhi wengi, ndio maana
Alafu nyinyi mnaipenda Yanga wote nini eh?
Hawana hela
mlikosa kupeleka timu uwanjani.
Nasema
Inavyosemekana ni kwamba mlikuwa mna majeruhi wengi, ndio maana mkaogopa kupeleka timu uwanjani.
hivi nikwambie kitu kimoja. Hivi leo kupana wa Simba, upana, ngoja nikwambie, upana wa Simba Sports Club kuanzia makipa.
Na wewe ulikiri before hii interview mchungaji.
Simba ana international makipa watatu. Si umeelewa? Tuna kipa namba 1 wa Guinea, nani Kamara.
Kamara.
Alafu tuna kipa msaidizi wa national team ya Tanzania. Anaitwa nani? Ali Salim. Hata mkimbiaje Yanga? Sasa mkimbiaje Yanga? Sikiliza nakwambia, international nakueleza. Ambao wao hata wasipokuwepo shughuli inaendelea. Hivi leo kuna mtu akakumbuka Kamara hapa? Maana huyu ni international ambaye ni msaidizi wa national team ya Tanzania. Au mnasahau hiyo kitu? Huyu yuko national team ya Tanzania, huyu kipa aliyedaka leo.
Mchungaji, hao ni habari Yanga hao.
Kwa hiyo mimi najaribu kuwaelesheni na kuwafundisha, na kuwaelesheni na kuwafundisha.
Sio nawaelesheni tu. Kwa hiyo Simba kuescape ile mechi. Aliyekimbia ile mechi ni Yanga Afrika. Na hilo mliandika hivyo hivyo.
Mchungaji, tumalize na hili. Yusuf Kagoma leo kajumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa na leo amewasha kweli kweli. Kama shabiki wa Simba, tupe maoni yako.
Angalia walioingia, sio huyo tu. Kaingia Abdulrazak Hamza. Kaingia beki za kulia zote za national team, ya kulia na ya kushoto, mbavu zote wako mle. Haya, kaongezwa na nani? Na kipa ndani ya nyumba. Kaongezwa na Kagoma. Simba imeimprove. Simba sasa hivi ndio timu, yani katika timu ambayo yenye mvuto kwa sasa hivi kwa Tanzania na Afrika, Simba mojawapo.
Shukrani sana.
Asante, Mungu awabariki sana.